Naamini kila mmoja anatamani kuiona Tanzania iliyo na utulivu, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye haki. Na ninaamini kabisa wengi tunaamini ya kwamba Mungu anaweza yote na kwamba Mungu akiingilia kati hakuna linalomshinda. Sasa nitaanza kwa ushuhuda huu, alafu baadaye nitaendelea, lakini naomba niombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni kila kitu kwa kila jambo. Ndiye uliyeiumba dunia, ndiye uliyeamua Tanzania iwepo katika uso wa nchi. Ninaomba neema yako, kwa kuwa hakuna linalokushinda. Ulipoamua Israeli itoweke kwenye ramani ya dunia, ilitoweka. Na ulipoamua Israeli kuirudisha kwenye ramani ya dunia, ilirudi. Licha ya kuwepo kwa maadui wengi walio kati yake, lakini bado imeendelea kuwepo, maana ni wewe uliyeiweka pale. Na sasa, e Mungu wetu uliye hai, wewe ndio una maamuzi ya mwisho juu ya Tanzania. Ndiyo maana tunakuhitaji wewe kuliko wanasiasa wote, kuliko serikali yoyote, kuliko taifa lolote, e Bwana, linaweza kuonyesha sapoti ya Tanzania, na kuliko mtumishi yoyote, e Bwana. Nami naomba uongozi wako utokao kwako katika ujumbe ambao wewe Mungu utatukuzwa na utainuliwa. Kupitia jina pekee la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Nitaanza kwa ushuhuda wa Benson Idahosa ambapo mwezi wa 4 mwaka 1964 akiwa kwenye mkutano wa Injili kule Nigeria, mvua kubwa ilikuja, na wakati yuko pale mtumishi wake mmoja akaja anamuonyesha kwamba kuna mvua kubwa inakuja. Basi moyoni mwake akasikia kwamba aseme no, kwa akamwambia yule mtumishi no. Baada ya hapo mvua ikatulia, haikuweza kuja kwenye eneo la mkutano mpaka akamaliza mkutano. Watu wakawa wanashangaa namna Mungu anavyoweza kufanya. Na akasema ilipita miaka 22 bila mvua kunyesha kwenye mkutano wake wowote. Akasema lakini mwaka wa 23 tangu kipindi kile mvua aisimamishe, ikatokea siku moja anahubiri na mvua ikawa inakuja, upepo mkali. Siku hiyo akaiambia mvua isinyeshe. Mvua no, lakini inakuja tu. Na akasikia ndani yake asiseme no. Akashangaa why? Basi mvua ikaendelea kuja, ameiambia no inakuja, akaiambia no inakuja. Basi ikabidi amtii Mungu, maana amemsikia Mungu anamkataza asiseme no. Basi mvua ilipokuja, kwa kuwa inakuja tu, akaamua sasa kwamba asitishe mahubiri ili aombe angalau na watu kwa muda mfupi kabla haijaanza kunyesha. Basi amesema kwenye mkutano wa siku ya kwanza kulikuwa kuna vilema kama 7 walioweza kutembea, lakini hiyo siku kulikuwa na vilema 56 ambao hawawezi kutembea, wako kwenye wheelchair. Basi aliposema tuombe ili kwamba wairuhusu sasa mvua inyeshe kwa sababu Mungu ameruhusu, basi wale vilema wote 56 wakajikuta wamepona kwa sababu ya kuikimbia mvua iliyokuwa inakuja, na kwa sababu ya askofu huyu kulazimishwa kuomba, kukatisha mahubiri kuomba kwa sababu ya mvua. Inatufundisha nini kwa taifa letu la Tanzania? Ya kwamba inatufundisha moja, mamlaka yoyote tuliyo nayo ya rohoni au ya mwilini inatawaliwa na Mungu. Mungu akisema no, no yake itabaki kuwa no. Mungu akisema yesi, yesi yake itabaki kuwa yesi. Ile no iliyozuia mvua ya Benson Idahosa kwa miaka 22 ya huduma yake, hakuwahi kuzuiwa mkutano wake na mvua, ilikuwa ni no ya Mungu. Lakini siku no ya Mungu alipoamua kuitangua yeye Mungu, no ya Benson Idahosa haikuzuia mvua isinyeshe. Kwa kadhalika, sisi wanadamu tunaweza kuwa na mamlaka, Lakini hayo mamlaka ni Mungu anayeweza kusema no na ni Mungu anayeweza kusema yes. Kwa sisi watu wa Mungu na watu wote hatuwezi kuzuia chochote ambacho Mungu anakipanga. Tunachohitaji ni kumsikiliza Mungu anasema nini. Akisema yes, yes yake iwe yes yetu. Akisema no, no yake iwe no yetu. Nje hapo hatuwezi kubadilisha chochote. Kwa juu ya Tanzania mpya, tunahitaji kumsikiliza Mungu anasema nini. Tunahitaji kumsikiliza Mungu anachosema. Sasa nitarejea kipengele kimoja. Kuna wakati nilijiuliza sana na nimeendelea kujiuliza na ikaendelea kunipa majibu kwamba kwa nini kipindi kile mwezi wa 12 nilipomuomba Mungu kwa mzigo anionyeshe juu ya Tanzania tunavukaje, badala ya kunionyesha juu ya Tanzania akanionyesha ndoto ya Afrika inapambana ku ukombozi wa Afrika. Mpaka nikaonyeshwa, nikaota na vitu vingine ambavyo nilikuwa sivijui kwenye historia, ya kwamba Wahindi walichangia sana filosofi yao kwenye ukombozi wa Afrika. Ni kitu ambacho sikuwahi kukijua, ila nilionyeshwa ndoto na nilipofuatilia kwenye historia nikaona ni kweli. Sasa hiyo imeendelea kunifanya kujiuliza, Mungu, kwa nini unionyeshe Afrika ikiwa vijana wa Afrika wakiwa wanapambana ukombozi wao wakati tumeombea Tanzania? Ikabidi niendelee sasa kuchunguza maandiko. Nini Mungu anasema juu ya Afrika? Biblia inasema nini juu ya Afrika? Watumishi wengine wamesema nini juu ya Afrika? Nikajikuta nashangaa na kutana na maandiko ambayo yakanipa upana wa kuiangalia dunia inavyoenda, na sio tu kuhubiri Yesu Yesu, ila utahubiri Yesu kwa nguvu ukiwa unajua yanayoendelea duniani ambao pia yako kwenye mpango wa Mungu. Sasa moja ya kitu nilichojifunza ya kwamba Afrika kuwa chini ya wakoloni sio mpango wao wakoloni, sio mpango wao watu weupe, bali ni mpango wa Mungu katika kumwokoa mwanadamu. Na kadri nilivyokuwa naendelea kusoma na kumwomba Mungu, nikawa nakumbusha mpaka habari za wana wa Israeli, kwamba kama wana wa Israeli ambavyo haikuwa mpango wao kwenda utumwani, ingawa walipitia mateso huko utumwani miaka 400, lakini bado ilikuwa ni mpango wa Mungu. Kadhalika na Afrika kuwa chini ya utawala wa koloni ilikuwa sio mpango wa mwanadamu, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ninaomba nitarejea maandiko ili itusaidie tunapoomba kwa ajili ya Tanzania, tukumbuke tunaombaje pia kwa ajili ya Afrika. Lakini pia yamkini tunaweza tukawa alama ya watu wengine kutufuata. Yamkini si tukawa darasa kwa mataifa mengine katika kuona mpango wa Mungu kwetu. Andiko la kwanza ambalo lilinifanya nilianza kurejea ni kitabu cha Zaburi 68 mstari ule wa 29 hadi 32. Maandiko hayo yalionyesha kwa habari ya kwamba Mkushi itatawanywa, na baada ya kutawanywa baadaye itakuja kuwa wajumbe wa Bwana. Na sasa nikawa najiuliza kwa nini Mungu aliamua Wakushi ambao ndio Waafrika weusi watawanywe. Sikuwa ninaelewa sana, lakini juzi tarehe 25 mwezi wa kwanza 2026 nikiwa ninasoma, kuna Biblia mmoja ya ufafanuzi wa Biblia moja nilipewa zawadi na mzungu mmoja. Nilipokuwa naisoma nikajua kwa nini Mungu aliruhusu nipewe hiyo Biblia. Ikawa inanisaidia sana kujua mambo mengi. Naomba niwaonyeshe kwa ufupi. Hii hapa. Kwa hiyo nilipoanza kuifuatilia nikajifunza ya kwamba Afrika zamani kipindi cha Israeli Ilikuwa ni moja ya taifa lenye nguvu la kuogopeshwa, maana Afrika ilikuwa inajulikana kama Ethiopia au Kushi, hata yule, lakini pia kwa jina lingine Sheba. Sijajua kuna utofauti gani kati ya Kushi na Sheba, kama mfano yule malikia wa Sheba, lakini wote hao ni watu weusi. Sheba na Kushi wote ni weusi, ni tawala za watu weusi. Sasa hiki kitabu kikaniongoza kwenye maandiko yanayoelezea Afrika ilivyokuwa zamani. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 14 mstari kuanzia wa 9 hadi wa 12 inaelezea namna Wakushi walivyokuwa ni jeshi ambalo la kuogopeshwa. Nitaomba nisome neno la Mungu, maana neno la Mungu lina sound vizuri kuliko maneno yangu mwenyewe. Nitasoma Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 14 mstari kuanzia wa 19 inasema, kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300, akaja Maresha. Akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefata. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiye Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Unaona, tafakari miaka hiyo ya kipindi cha wana wa Israeli, Wakushi walikuwa na magari tayari ya vita. Kwa maana yake, kumbe Wakushi wamekuwepo tangu muda wakiwa ni utawala. Maana yake watu weusi tumekuwepo tangu zamani tukiwa na utawala wenye nguvu hapa duniani unaoweza kuwatishia Waisraeli mpaka wakaomba msaada kwa Mungu. Sasa nilikuwa najiuliza, Mungu, kwa nini sasa Afrika iko hivi ilivyo? Nilipokuwa naendelea kuomba, unajua kuna maandiko Mungu anakuongoza uyasome na unayaelewa kuliko mwanzo. Nikawa naendelea kusoma Biblia, Siku moja nikiwa nasoma Zaburi 68 nikajifunza kitu hapo. Naomba nitarejea. Zaburi 68 kuanzia mstari wa 28 inasema, E Bwana, uziamuru nguvu zako. E Mungu, uwe hodari uliyetufanyia makuu. Kwa ajili ya hekalu lako Yerusalemu, wafalme watakuletea hedaya. 30. Mkemee mnyama wa manyasini, kundi la mafahali na ndama za watu, hata wanyenyekee na kuleta vipande vya fedha. Uwatawanye watu wapendao vita. Masheki watakuja kutoka Misri, na Kushi itamnyoshea Mungu mikono yake. Sasa ukianzia mstari wa 30 inaposema, mkemee mnyama wa manyasini, kundi la mafahali na ndama za watu, hata wanyenyekee na kuleta vipande vya fedha, uwatawanye watu wapendao vita. Hili andiko ni moja ya andiko ambalo linatabiri siku za mwisho juu ya Afrika, ambapo kwamba Afrika itamnyoshea Mungu mikono. Afrika inaweza ikawa ni moja ya bara la uamsho siku za mwisho. Sasa linasema moja ya kitu ambacho Mungu aliitawanya Afrika ilikuwa ni sababu ya jeshi ambalo lilikuwa linatisha. Lilikuwa ni jeshi lenye nguvu juu ya uso wa dunia. Ndiyo maana mstari wa 30 nasema kwamba mkemee mnyama wa manyasini, Kundi la mafahali na ndama za watu, hata wanyenyekee na kuleta fedha na kuleta vipande vya fedha. Uwatawanye watu wapendao vita. Rejea sana hiyo, uwatawanye watu wapendao vita. Manake moja ya sababu ya Mungu kuitawanya Afrika ni kwa sababu moja, tulikuwa tunapenda vita, ni watu tunaopenda vita. Mbili, ni watu ambao tulikuwa na nguvu, ili sasa aweze kututawanya, kuweza kutuokoa, kulitimiza kusudi lake. Maana inasema kwamba ili baadaye wanyenyekee. Kumbuka hata hawa Ulaya na Marekani na wapi wanamuasi Mungu kwa sababu mara nyingi wamepata nguvu. Maana hiyo ni tabia mwanadamu, akiinuliwa akiwa hodari anaacha kumtegemea Mungu, anategemea hodari wake, nguvu zake za kivita, nguvu zake za mwilini. Kwa hiyo na sisi, ili Mungu atunyenyekeshe mpaka tumjue yeye vizuri, ilikusudiwa atutawanye ili mwisho wa siku tuweze kumtumikia yeye. Kwa hiyo kwenye kutawanywa kwetu ilisaidia kumjua Mungu. Leo ukiangalia nchi nyingi ambazo zimepitia changamoto, ambazo zimepitia mateso, zinamjua Mungu vizuri kuliko nchi zenye amani. Mfano, ukiangalia kwenye rekodi za Wakristo duniani, amini Afrika, Kongo kama sio ni ya pili ukiondoa Nigeria. Ya kwanza Nigeria, ya pili Kongo, kama sijachanganya kidogo. Nini, ukiangalia Kongo vita haviishi. Haya, Uganda wanatuzidi kwa habari ya kuwa Wakristo wengi. Unaona? Lakini nini? Kwa sababu pale ambapo kuna kuwa hakuna amani, kuna namna, kuna kumjua Mungu vizuri. Nilikuwa namaanisha Rwanda kwenye wakati walioupitia iliwafanya wamtafute Mungu. Sasa reference hii ukitaka ujue hawa waliokuwa wanaambiwa mnyama wa mnyasini, kundi la mafahali, ukienda kurejea Isaya sura 18, hiyo Isaya yote inaongelea kwa habari ya bara la Afrika siku za mwisho, ambapo kuanzia mpango wa Mungu kuitawanya Afrika mpaka mpango wa Mungu kuja kuirejesha Afrika kwa ajili na kuwa bara lenye nguvu la uamsho. Sasa ukiangalia, mimi nitasoma tu mstari wa mwisho hapa, nitaanzia wa kwanza na wa pili, baadaye nitarukia wa saba. Inasema, ole wa nchi ya uvumi na mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nasema, nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa lenye nguvu wakanyagao watu, ambao mito inakata kati yao. Haya, hapa kuna neno ambalo neno Wakushi limeonekana kwenye mstari wa kwanza, lakini pia vyombo vya manyasi. Kule tumeona mnyama wa manyasini, hapa tunaona vyombo vya manyasi. Halukia mstari, lakini tumeona pia sifa nyingine, watu watishao tangu mwanzo. Ukirejea kwenye historia vizuri, Nimrod ambaye alijenga mnara mkubwa, mji mkubwa, alikuwa Mwafrika, inasemekana hivyo. Lakini pia wengine wamekuwa wakirejea hata Farao aliyetawala kipindi cha Musa alikuwa ni Mwafrika. Hiyo sina reference nao ya kibiblia. Lakini pia mstari wa 7 inasema, wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hedaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu ambao mito inakata nchi yao. Ukirejea moja ya nchi ya Kushi ilikuwa kwamba imezungukwa na mito, na ukisoma kijiografia wanasema Kushi ilikuwa mwambao wa Ethiopia, ambao mpaka sasa ni Ethiopia. Hata kwenye Biblia ya Kiingereza haisemi Kushi, inasema Ethiopia. Lakini Ethiopia ilikuwa inaenda mpaka Kongo. Kwa inawezekana mpaka Tanzania, kwa sababu Tanzania nayo imezungukwa na Imezungukwa na mito, ingawa kihistoria unaona kwamba wengi wa Watanzania tumetoka kwenye hizo kanda. Kwa na sisi ni Waethiopia wazuri tu wa Kushi, inawezekana. Kwa sasa hapa anasema amemtaja bado huyo mnyama wa manyasini, lakini pia ameelezea geographical location kwamba nchi yake imezungukwa na mito. Kwa hiyo nini ambacho najifunza mahali hapa ni kwamba kuna vitu ni Mungu anavifanya kwa kusudi na kwa mpango wake. Wakati wazungu wakituona Afrika ni bara ambalo halina akili, wanasahau kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu ili atupunguzie nguvu tuweze kunyenyekea. Alitufanya kwa watumwa wao ili atunyenyekeshe, kwa sababu mpango wa Mungu ilikuwa ni kumwokoa mwanadamu na dhambi zake, wakiwemo watu wote ulimwenguni, wazungu kwa Afrika. Kwa hiyo sasa, moja ya kitu cha kutunyenyekesha ni kutuondolea nguvu zetu. Sasa nini ambacho najifunza? Maana yake hautoki kwenye utumwa wowote isipokuwa Mungu ameamuru. Kama wana wa Israeli ambavyo walitoka kwenye utumwa kwenye nchi walizokuwa wanakimbilia mwaka 1948, kadhalika hata Tanzania, kama Mungu akitaka kututumia, hatutoki kwa namna tunavyotaka sisi, tunatoka kwa namna ya kumsikiliza. Kama Mungu akisema mtaanzisha mikutano ya uamsho na toba, mnafanya, kwa sababu sio nyie mnaotoka kwenye hiyo hali. Kama Afrika imekaa kwenye huo utumwa kwa muda wote, manake neno la Bwana ndilo linalosimama, kama ambavyo neno la Bwana lilisimamisha mvua kwenye mkutano wa Benson, kwenye mikutano ya Benson Idahosa kwa miaka 22. Kadhalika Mungu anaweza akasimamisha kitu na Mungu ndiye anaweza kuondoa kitu. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao unatukumbusha kumwangalia Mungu juu ya Tanzania na sio Rais Samia juu ya Tanzania. Yeye Rais Samia anaondolewa na Mungu kwa sisi kunyenyekea na kumtii Mungu. Ni sawa na Farao. Ugumu wa moyo wa Farao ulikuwa ni faida kwa Musa, kwa sababu kupitia ugumu huo uliofanya Israeli wawe tayari kutoka kwenye utumwa huo, maana ulikuwa umeongezeka, maana mateso yaliongezwa. Kwa wakati mwingine Mungu anaruhusu mtu akae ambaye anawatesa, ambaye hajali kilio chenu, ili muangalie Mungu, ili ifike wakati muone ya kwamba msaada wetu Tanzania kurudi hali yake haitarudi hivi hivi. Kwa sababu mfano anayempa protection ya Rais Samia awe hai ni nani? Ni Mungu, kwa sababu uhai wote uko mikononi mwa Mungu. Ndio maana kama mtumishi wa Mungu lazima ujiulize, kama Mungu ameona Rais Samia afe, kwa nini asimuue? Kwa nini mimi niombe afe? Japo wakati mwingine Mungu huwa anatuongoza kuyajua mapenzi yake. Mfano hiyo ndoto ambayo ilionyesha kwamba tusimwombee afe, hiyo ilinifanya pia nirudi kujiuliza, why Mungu, why Mungu? Kwa hiyo Watanzania ninawakumbusha ya kwamba tukirejea historia yetu kama Afrika, tutajua ni namna gani ya kutembea na Mungu ili kutufanyia wokovu. Mfano nilikuwa najiuliza pia hapa kwamba kumtegemea mwanadamu akupe msaada ni ngumu sana. Mfano, ukiwaambia leo watu ambao walipigana bega kwa bega na Rais Yoweri Museveni wa Uganda ili kutaka haki ya Waganda, alafu huyo huyo aliyeonekana anatetea haki ya Waganda ndo ambaye amekaa madarakani miaka 40. Utajifunza mwanadamu anaweza akabadilika, lakini Mungu habadiliki. Kwa ni heri umsikilize Mungu na kufuata anachotaka kuliko kumsikiliza mtu au mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu lituongoze, lakini pia Mungu anapenda tumsikilize kwa kila kitu. Nje hapo ukilazimisha, kinatokea kama wana wa Israeli walipogoma kwenda Babeli. Yule mfalme wao aliishia kuchomwa akawa kipofu. Lakini pia wana wa Israeli waliuawa, lakini ilikuwa kitendo cha kumtii Mungu na kwenda utumwani ili litimie neno la Mungu. Je, Tanzania tunapenda kumwaga damu kwa kutaka tunavyotaka wenyewe, au tunapenda kumsikiliza Mungu ili atutoe kwa urahisi? Ninaomba Mungu atupe moyo.
Na kwa sababu hiyo, wakati najiuliza Mungu tunafanyeje, maana watu ulionionyesha kwamba wanatakiwa kusema kwenye nafasi hizi ni imekuwa vigumu, na wakati mwingine najisikia vibaya kuwataja. Nilichosikia ndani yangu nikaambiwa kila ambacho naona wao walipaswa kukifanya unaweza ukaanza kukifanya sasa. Na ndiyo sasa nimeanza kufanya, kuandaa vikundi vya Injili, kuwakumbusha watu mbalimbali, watumishi waanze kusimama kwa Injili. Wakati mwingine Mungu haangalii ukubwa wa kile unachokifanya, bali utii kwa kile unachokifanya. Bwana Yesu, ninakushukuru, nanyenyekea mbele zako kwa mzigo huu na utumishi ulionipa kwa ajili ya Tanzania. Najua Bwana umetupa wengi, nami nawaombea huko waliko, neema yako isimame. Mungu uliye hai, ninalihitaji jina lako lisimame. Tusaidie kujua majira na nyakati ya Afrika uliyoyakusudia kwenye siku hizi za mwisho. Tusaidie Mungu kufuata pia njia yako, maana hata wana wa Israeli ulipofika wakati wa kutoka utumwani, wewe ndio uliyekuwa unajua njia ya kuongoza watoke huko utumwani. E Mungu, tusaidie sasa, kwa jina pekee la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Tuendelee kumsikiliza Mungu. Amen.